Mbona adimu sana?
Ah, tupo sema mambo ya hapa na pale ndo.
Ndio naku.
Habari ya humu nyumbani?
Nzuri. Habari ya utokako?
Uko nini? Ah, huko ni njema kabisa, Mungu mwema.
Aisee. Nimeshangaa ulivyofika leo hapa nyumbani,
Ah, mimi nikasema ngoja nimtembelee dada yangu, naweza nikapata hata wazo hata moja.
maana sio kawaida yako.
Ah, hata usijali tu, mambo ya kawaida tu anti yangu.
Ngoja nikuchukulie kiti.
Haya, asante.
Ah, wewe brother. Samahani. Naomba mara moja niongee na wewe brother yangu.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Mimi niko safi kabisa.
Namsikiliza.
Unaitwa nani?
Dai, imekuwa ghafla kuniuliza jina langu najua.
Sio ghafla.
Ndio.
Labda niseme unaishi wapi?
Mimi? Mimi naishi, mimi nipo. Sema tu labda afu wewe kwangu ndo mgeni. Mimi sikufahamu wewe.
Au niseme labda hapa kijijini una.
Ah, okay, sawa. Mimi naishi mtaa wa pili hapo juu.
Ah, nzuri. Mvua nazo zinanyesha humu nyumbani, ilikuwa kama sherehe yani.
Oye, acha tu.
Da. Mambo ya kawaida tu.
Karibu bwana, karibu.
Nyumbani kwetu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Asante dada.
So unaona kwamba wewe watu wote hapa kijijini unawafahamu au wewe ni mwenyekiti?
Sikatai mimi sio mwenyekiti. Ila majanga yanavyoendelea hapa kijijini, alafu zinaonekana sura ngeni, binadamu yoyote lazima uwe na hofu.
Okay. Sasa hapa kijijini kuna majanga yapi? Kwa mfano labda majanga gani yanayotokea hapa kijijini kwenu?
Kwa vile unasema unaishi mtaa wa pili,
Ndio.
yani hakuna sababu sana ya kuelekeza hilo tukio, lakini kama upo taarifa utapata.
Oh. Sawa. Kwani una miaka mingapi? Wewe, yani miaka yako.
Yaani kila ninalolifanya tu naona kama mambo yanaenda lakini hayaendi. Mimi naona bora niondoke bana nikatafutie huko mbali nikotoka. Maana huku naona kama nyie mmezoea huku.
Ah, hamna. Unajua nini? Yaani hata hapa maisha yanaenda. Kazi ni nyingi sana ambazo nitakiwa uzifanye. Unaweza ukafanya kazi ya aina nyingi sana. Yaani hapa pana kazi, sio kulima shamba tu. Unaweza ukapata hata unaweza ukaenda hata kuzibua vyoo. Lakini bado unapata hela. Lakini si unapata hela.
Mi miaka bana ipo 25.
Oh.
Lakini hapa kwa muda huu ninavyokuambia dakika hii miaka imeshafika 26.
Wewe unaishi kwangu bro.
Sasa utafanyaje?
Hela kenyewe kadogo, au labda wewe una ushauri wote ambao unaweza ukanishauri nikaendelea kukaa huko nikapata tu hela tofauti na hivi hela vya 2000 3000 vitanisaidia nini dadangu na hiyo?
Da, I say. Hapa cha kukushauri ni kubaki tu hapa hapa. Lakini utafanikiwa. Amini kwamba mwamini Mungu kuwa utafanikiwa. Hakuna jambo linaloshindikana. Sio mpaka uende mjini. Mjini unaweza kukutana na matatizo mengi, vikwazo vingi. Lakini ukikaa hapa unaweza ukapambana na ukapata hela.
Okay, mimi nawaza. Wewe ni rafiki yangu toka muda tunasoma.
Niambie tuone bwana Robert.
Mambo ni yapi?
Ah, mambo yako fresh kabisa, ndo naona si ulitokea wapi?
Mimi nimetoka shambani hapo, nilikuwa nazungukia nani hapo. Si unaelewa tena?
Mambo ya kilimo limo hii.
Ila kuna mtu ambaye nimekutana naye. Unajua mpaka yani hapa nimeshakuwa na hofu fulani hivi.
Na huyo mtu ulikutana naye?
Kwa sababu mazingira yake, yani mtu mwenyewe ambavyo nimemwangalia, cha kwanza mazingira yake inaonyesha kama usalama ni zero, kwa sababu
Ndio.
alikuwa amevaa mzula, alikuwa amevaa na kikoti fulani hivi, alafu sura yake sasa nilivyomuita tu sura ile ikawa kama ana hofu fulani hivi. Kwa hiyo sura yake nilivyomuita akawa kama ana hofu fulani hivi. Baada ya hapo, baada ya kuongea naye kumaliza, mwishoni akanihoji, bro, una miaka mingapi? Na mimi nikamchimba mkwala nikasema, bro, hapa nina miaka 25. Na mimi nikamchimba mkwala hapo hapo nikasema ninavyoongea sasa hivi nimetimia 26. Akanijibu akasema, bro, we hauna hicho kwangu. Nikasema basi sawa. Lakini sasa kilichonitia hofu ni kwamba kwa nini aniulize mimi nina miaka mingapi? Miaka
Kuhusu nini?
Kwa hiyo alivyoniuliza miaka, nilivyomjibu tu hivyo. Sasa hofu ikaja kwangu. Yeye ameniulizia mimi miaka yangu yeye inamhusu nini?
Kwani bwana Robert huyo mtu ulivyomuonaona kwamba utakuwa una wasiwasi naye?
Walahi mi wasiwasi ipo.
Lakini kwa jinsi ulivyonielezea huyo mtu, jinsi alivyo na jinsi alivyovaa. Yule mtu wa porini yeye yaani amevaa kaushi, alafu kichwani hajavaa huo mzura, sio unazungumzia si kofia si mzura, hayuko hivyo. Alafu kwanza mambo tusiyazungumzie sana. Ila Sophie alinielezea kwamba ulikuwa unaenda kwa mwenyekiti, sijui ulifika kwa mwenyekiti, sijui kukutana naye.
Mimi pale bwana ofisini nimeenda, nikawa nimekuta pamefungwa. Ila nimempigia simu mtendaji, nimemuelekeza. Baada ya hapo amenijibu kwamba atalifanyia kazi. Kwa hiyo amenielekeza kwamba atalifanyia kazi.
Ila vizuri ungeonana naye kwa sababu janga lililopo porini huko, hilo janga sio dogo. Hilo janga sio dogo. Sisi tukaanza kufanya mambo serious wakati mtu tayari ameshakufa. Ingekuwa vizuri tungefanyia wepesi, ila watume mgambo genda akamkamata huyo jamaa.
Shida ni kwamba haya mambo ya serikali, yani kwamba yani wapeleke haraka haraka kama unavyotaka, panakuwaga na changamoto sana. Kwa hapo lazima pawe na kamzunguko kidogo. Mimi najua nina uhakika wa kwamba tutasaidiwa, lakini sio kwamba unavyopeleka taarifa vupu na wenyewe vupu wameshafika kwenye tukio, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hapo lazima wakae waangalie wanafanyeje.
Salama, habari ya wewe?
Salama mzima.
Mimi mzima.
Za siku.
Nzuri.
Wapi unaenda?
Aisee, nimetoka zangu huko sokoni, si unajua tena.
Ah,
Kuna habari gani?
kuhusu huko polini. Sababu huko polini bwana hakupo sawa. Maana alianza Gasto akafukuzwa huko huko. Kaja akaniletea taarifa kwamba bwana 1 2 3 kuna mtu anafukuzwa huko polini. Mimi nikachukulia poa.
Sasa hapo unafanyaje?
Yaani kwa muda huu bwana haina jinsi. Nataka nifike kwa juu ofisini nikamwelekeze mtendaji niangalie anatusaidieje.
Unataka kufikia hapo ofisi za kijiji? Kwa kweli hili tatizo limekuwa kubwa sana. Yaani litaongezeka zaidi na zaidi. Kwa sababu hapo yaani litakuwa ni janga. Wewe fika tu, maana hamna namna. Jitahidi tu ufike.
Basi sawa, nashukuru. Ila hizi taarifa ukikutana na mtu mwingine umpatie taarifa kwamba bwana kule polini hakupo sawa.
Basi hamna shida.
Haya poa.
Unajua nimekutana na Bwana Robert. Akanielezea kwamba nitakiwa aende kwenye ofisi za kijiji kwa mwenyekiti. Aidha akikutana na mtendaji yeyote yule amuelezee. Maana hiyo ni changamoto. Yaani imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa sababu asingeenda kwa mwenyekiti yule jamaa angetoka polini, angekuja kijijini, angeanza kutufukuza.
Mama, kijiji chetu kimeshaisha. Yaani sijui tunafanyaje hapa.
Yaani kinachonishangaza sana huyu jamaa sielewi, sio anashika ile upanga, sio anatafuta nini?
Ila
Amekuja kukua hiki kijiji, anatafuta nini? Mimi simuelewi, si ni chinja chinja.
Kijiji chetu kinaisha. Ila kwa kuwa Robert kaenda kwa mwenyekiti kwenye ofisi za kijiji, hilo litakuwa limeisha. Watalifanyia kazi. Najua serikali haina mkono mfupi. Tutaangalia tu cha kufanya.
Yaani hapo takiwa afanye chapu chapu kwa sababu watume mgambo huko, jamaa akamkamata, sije kaingia kijijini akaanza kutukatakata mapanga ovyo. Nishamshangaa mnaingia ndani watu wameshafia ndani.
Ah, kwa kweli ile inatisha.
Mimi mwenyewe nilifikiri mangedere kule, nilifikiri labda Gasto anakimbia mangedere na mapanga kule. Kumbe halali kuna mtu.
Pole Tony.
Yaani acha kabisa.
Pole sana.
Asante.
Haya, bye.
Haya bye.